Ni lazima tuikimbie zinaa zaidi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:18 inasema tuikimbie zinaa, maana dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo inaingia mpaka kwenye damu, ni dhambi ambayo inamfanya huyu na huyu wanakuwa pamoja kiukweli. Ndio maana leo unakuta watu wanaendelea kufanya uzinifu, na wakati anapoanza hataki tena kutoka. Tunasema asante kwa kila mmoja ambaye aliyetika wito wetu kwa siku ya leo, kwa sababu siku ya leo nataka tujifunze somo hili pamoja ambalo linaitwa kuhusu uzinifu. Ndugu yangu, kama vile Kongo tunaita usherati, na wakisema kwamba wanajisaidia kwa ajili ya usherati ni watu wengi zaidi. Hata pia mapasta wengine ama wainjilisti wengine, manabii kama vile maprofeti, wanaruhusu watu kusema ya kwamba ndani ya kanisa si dhambi, maana mtu anapofanya uzinifu anatoka kule anakuja na pesa, na zile pesa anazileta kama vile sadaka. Unaelewa? Mwingine anasema ya kwamba mtu anapofanya uzinifu hatendi dhambi kwa kuwa ni kazi ambayo unaifanya na ile kazi inasaidia familia yake. Lakini sikia leo nilikuja nikwambie kitu, uzinifu ndugu yangu ni kitu kibaya. Kwa nini nimekuja nikwambie kitu uzinifu kama vile usherati ni kitu kibaya? Maana njia nyingi ambazo watu wanazipata kama vile malediction inatokea ni kwenye uzinifu. Nitakapokuonesha kitu kimoja ama kufundisha kitu kimoja namna gani jinsi wachawi wanavyofanya, wanamkuta mtu mke ama mtu mume anapoenda kutafuta dawa kuhusu wampende, wale watu wanamfanyaje? Inambidi wamkamate, wamuweke kwenye sect sataniki, wamweke yani ile sehemu ambapo kunapatikana ile vitu vyao vya kiuchawi. Kule wanatumika vinywa vya nyoka, na vile vinywa vya nyoka wanaweka yule mwanamke kwenye sehemu yake asiri. Na wakati wanapoweka ile kinywa nyoka kwenye sehemu yake asiri, wewe kama vile Mkristo, wewe kama vile mwanaume, utakapoanza kufanya tendo la ndoa na yule mwanamke, utawaza ya kwamba ni mwanamke mzuri zaidi, kumbe umeingia kwenye kinywa cha nyoka. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba ni lazima tuikimbie zinaa zaidi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:18 inasema tuikimbie zinaa, maana dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo inaingia mpaka kwenye damu, ni dhambi ambayo inamfanya huyu na huyu wanakuwa pamoja kiukweli. Ndio maana leo unakuta watu wanaendelea kufanya uzinifu, na wakati anapoanza hataki tena kutoka. Ile ni kwa ajili ya wanaume. Kwa wanawake, kwa ajili ya wanaume nako unakuta kuna wanaume ambao wanaenda kufanya ili waangalie namna gani wanaweza kuwa wakipendwa na wanawake, wakifanya tendo la ndoa wagawie zaidi. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wale waganga wanawazia kwamba wale watu wanawazia kwamba mganga anamsaidia dawa ili awe salama ama ili awe anafanya vizuri, kumbe wanampa sijue ni ulimi wa nyoka, na ule ulimi wa nyoka wanamchanja pale kwenye sehemu ya siri na kwenye mgongo. Wakati wanapomchanja akiwaza ya kwamba wamemfanyia dawa nzuri, kumbe wamemgeuza, wanamuweka yule mtu, wanamtia ile ulimi wa nyoka. Sasa akikuwa analala na mwanamke, anawaza ya kwamba yule iko yeye mwanamke anawaza kwamba ni mwanaume ndio yuko ndani yake, kumbe ni ulimi wa nyoka ndio inafanya, ama kama vile sex yoyote ile ya mnyama fulani, yale yanafanyika kwenye uchawi. Ndio maana Biblia inatuambia tuikimbie uzinifu zaidi. Amen. Basi leo nilitaka tu nikukumbushe ya kwamba katika kufanya uzinifu kuna madhara yake ambayo inapatikana kutoka kwanza pale ambapo tunasema kuhusu mambo fulani ya kiuchawi. Mtu anapofanya uzinifu ama anapofanya zinaa, kuwa jua ya kwamba anajipatanisha na mtu, na wakati anajipatanisha na mtu, madhara yake ambayo inaonekana ya kwanza, yule mtu anapofanya vile, ukiwa una miaka 50 na huyu kama ni 18, anaanza kuona kama vile mwenzake, yani mnafanya wewe na yeye mnakuwa pamoja, yani inapoteza heshima kwa mtu. Utasoma Mezali 6:31 inakwambia mtu anapofanya zina Na mtu mwingine, awe mdogo awe mkubwa, inakupotezea direct heshima. Yaani yule akiwa ni mdogo kwako ataanza kuona kama vile mpo sawa sawa. Ndio maana si sahihi kwa Mkristo kufanya ule uzinifu, kufanya usherati, si sahihi. Ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili, zinaa inatuondoa akili. Unapokuta mtu anafanya ile tendo ya ndoa na yule mwanamke ambaye wameshambadili sex, wameshambadili ile sehemu yake asiri kukua kama vile ni kinywa cha nyoka, unakuta mtu hata banduka, kwa sababu mara kwa mara atakuwa anasema kwamba yule mwanamke wakati ninapolala naye ni mwanamke mzuri, kumbe unaingiza sehemu yako asiri kwenye kinywa cha nyoka, na wakati unapoingiza kwenye kinywa cha nyoka, ni ile kinywa cha nyoka inakuwa inakulambula lambula kwa ile kitu. Sasa wewe unawazia kwamba vitu vile ni vizuri, kumbe si vizuri. Na yule mwanamke ambaye ameshawahi kupitwa ama yule ambaye ameshawahi kutiliwa ile kitu, ni mwanamke ambaye hawezi fanya wiki mzima hajaonana na mwanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule nyoka ambaye yuko ndani yake anahitaji ile mbegu za kiume za wanaume, na zile mbegu za kiume za wanaume wakati inapofika usiku, ile nyoka inaondoka. Inapoondoka inaenda inapeleka yule. Sasa utakuta unalala na mwanamke baada ya mwaka na miaka hachukui mimba. Unakuwa unajiuliza huyu mtu ni kwa sababu gani hachukui mimba? Huyu mtu ni kwa kitu gani? Unaelewa? Wakati unapojiuliza huyu mwanamke hachukui mimba, hachukui mimba, yani hata ye mwenyewe mwanamke kuna mara anaweza kuwa anajiuliza mbona sichukui mimba? Anasahau wapi alipoanzia. Anasahau ya kwamba wakati alipokuwa akitenda zinaa, akifanya usherati zaidi, alienda kutafuta vitu vya kumfanya wanaume wampende. Wakuanzia kwamba wamemfanyizia kitu, kumbe wamemtengenezea nyoka na kuiweka ndani ya sex, ndani ya tumbo, ili kuwa inawapelekea wachawi ama kuwapelekea kule kwa shetani mbegu za wanaume. Haleluya wapendwa. Ndio maana leo nimekuja nikwambie ya kwamba ikiwa umeshawahi kwenda kwa nyumba ya waganga kutafuta vitu kama na vile, enda kwa prophet, enda kwa mchungaji, enda kwa mtumishi wa Mungu akuombee, na wewe mwenyewe uanze kujiombea. Usiende ukapeleka tu mahitaji kila siku, mimi sizai, unashindwa kujua wapi ambapo ulipoanzia. Ukishajua pale ambapo ulipoanzia kwamba ulipita kwenye wachawi, kwenye waganga wa kienyeji, ulipita kutafuta vitu, na ndivyo vile vitu ambavyo viko ndani yako, na ndivyo vile vitu vinameza mbegu ya kianaume ndani mwako. Unaelewa ile kitu? Haleluya. Haleluya. Leo nimekuja tu nikwambie hiki kitu. Ni lazima uelewe siri. Maana wakati unapoelewa siri, na wewe mwanaume mwingine unaweza sema mimi ni mwanaume, kwa nini sasa mimi sichukue? Wale waganga ambao wanakupatia dawa za kuzichanja kwenye kiuno, unajua unajichanja nini? Unajichanja ulimi wa nyoka, ulimi sijui unajichanja sex ya mnyama fulani. Wakati unapojichanja wanakutia tu, unakunywa vingine, unapaka vingine, unaenda unakaribisha ile mnyama ndiye akuwe analala. Kitu uchawi ni kitu ambacho kiko kigumu kukielewa kama hawakuelewesha kwa vizuri. Amen. Ndio maana leo nimekuja nikwambia kwamba kitu kile ni lazima uendelee kukielewa, kuepukana na mambo kama maana yale. Na kama umeshawahi kuyafanya, usiendelee kuyafanya. Ondoka, acha yale vitu, si vizuri. Anza kuyakemea kwenye maombi. Uikaa ukipiga magoti, mwambie Bwana kwamba nimefanya haya yote nilikuwa sijui. Niliyafanya nikiwaza ya kwamba ni mazuri. Niliyafanya nikiwaza kwamba ni kwa ajili watu wanipende. Kama unakuta watu wanahangaika, wanaume wanahangaika, unakuta mwanaume hatakaki kubaki wiki mzima halali na mwanaume na mwanamke. Mwanamke naye hataki kufanya wiki mzima halali na mwanaume, ni lazima atoe pesa zake, ni lazima atafute mbinu za kufanya ili alale na mwanaume, akiwaza kwamba ni uchu wake ndio unamsumbua ama ni mwili. Ni kile kitu ambacho kiko ndani yake ndicho kinamsumbua mara kwa mara. Utakuta hata mtoto mdogo atataka afanye, na kama kufanya ni lazima basi afanye masturbation. Pourquoi? Parce que kile kitu kiko ndani yake kinahitaji kipate mbegu ya wanaume. Ikiwa ni mwanaume anahitaji apate sehemu ambapo ile kitu teke wakikutia kama vile ya kuku. Wewe elewa, jifunze kuku inafanya mara ngapi?
Mbuzi inafanya mara ngapi? Si unaona utakuwa unahangaika, unakuta ni sex ndio inakuwa ni maisha yako. Pasipo sex haujisikii ikiwa kama upo. Unaona mpaka kunatokea magonjwa mengine. Unapofanya tendo ya ndoa na mtu kunatoka upele upele mwili mzima. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya zinaa. Ndugu, ni lazima ukimbie sana zinaa kama vile Biblia inavyosema. Tuikimbie, maana Paulo alijua ya kwamba mtu yoyote ambaye anayekimbia zinaa, yule ni mtu ambaye anajilinda nafsi, anajilinda mwili. Sasa mtu yoyote ambaye asiyekimbia zinaa, anaikamata nafsi yake na kuiweka kwenye hatari, anakamata mwili wake na kuiweka kwenye hatari. Utakapokuwa umeugua yale magonjwa kama vile sida, ndugu mpendwa, jua ya kwamba utaanza kusikia hata haya wakati wanapokukamata na yale magonjwa. Mtu yoyote ambaye utasikia unamwona iko sana, jua kama niko na hiyo magonjwa. Haleluya, amen. Yale ni mambo ambayo nilitaka kuambia. Basi ukitaka kutufuatilia zaidi, endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ama kwenye akaunti yangu ya Evangelist BYAMS. Tunapatikana vile kwenye YouTube, tunapatikana kwenye TikTok, tunapatikana kwenye Facebook, Instagram, na pia na namba ya WhatsApp utaiona chini pale, tutayaweka. Asante sana, Mungu akubariki. Na wewe ambaye uko pamoja nasi, Mungu akubariki. Na wewe ambaye unayetufuatilia kwenye mtandao, Mungu akubariki. Mungu akuepushie yale mambo ya zinaa. Mungu akuepushie. Nimekuja leo nikutangazia kwamba zinaa inakufanya wewe usiendelee kwenye maisha yako. Zinaa inakufanya wewe upate magonjwa. Zinaa itakufanya wewe ushindwe kuheshimika. Zinaa itakufanya wewe uwe mtu wa ovyo kwa watu wote. Hata personality yako ambayo uko nayo, mtu ambaye umeshawahi kukutana naye, hata kuona kama uko mtu wa kawaida, kwa sababu ameshakujua kimwili, kwa sababu ameshachanga wewe na yeye damu. Haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awape nguvu, Mungu awazidishie kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kuhubiri na kuwatangaza.